Leo kamati ya siasa ya mkoa tumekaa katika kikao chetu cha kawaida cha kikanuni, lakini katika pamoja na mambo mengine tuliyojadili, tumempongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi, miradi na namna anavyoweza kupambania mkoa wetu wa Mbeya. Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kauli moja, mkoa wa Mbeya tumepongeza kazi zake nzuri anazofanya kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Mbeya wanapata huduma, wananchi wa mkoa wa Mbeya wanahudumiwa, na anatekeleza ilani aliyo inadi kwa asilimia kubwa, kama ambavyo katika sekta mbalimbali. Kwenye elimu tumeona watoto wa mkoa wa Mbeya wakinufaika na hiyo elimu. Kwenye afya mmeona miradi mikubwa ya afya. Kwenye miundombinu mmeona akihangaika namna ya kuleta fedha nyingi za miundombinu. Kwa mkoa wa Mbeya sisi tunataka kumhakikishia kwamba Mbeya wilaya zote Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndio chaguo letu, ndio mtu ambaye tunamwamini. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tumeandaa utaratibu wa kumpokea ambao tutashirikiana na wilaya zote wakiongozwa na wilaya ya Mbeya mjini. Tutashirikiana na wilaya zote wakiongozwa na wilaya ya Mbeya mjini. Lakini Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kitampokea tarehe 11 Daktari Tulia Ackson akitokea Dodoma. Tunampongeza kwa namna ambavyo ameweza kwenda kusimama na kuheshimisha ile azima na ile tamanio la Mheshimiwa Rais la kwamba spika wa mabunge duniani atoke Tanzania. Sisi Chama cha Mapinduzi mkoa tunaona fahari kati ya viongozi ambao sisi tuliwapitisha wameaminiwa kwenye ngazi ya kitaifa, wameaminiwa ngazi ya kidunia. Kwetu tunaona fahari kubwa sana. Lazima sote tuungane, na hapa niwaalike na vyama vingine vyote, kwa sababu mtoto huyu ni wa Mbeya. Nialike na vyama vingine kwamba waje wampokee, sio mbaya wakampokea ndugu yao ameshinda kwa sababu anawakilisha dunia, si mbaya. CCM imezaa tu, lakini mtoto ni wana Mbeya. Sawa na Mbeya wote wa dini zote, wa itikadi zote, viongozi wote, wazee, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, tunawaomba wajitokeze kwa wingi. Chama cha Mapinduzi kitawaongoza kwa sababu ndio chenye mtoto, namna bora ya kupokea. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Kwa hiyo na maagizo yetu wilaya zote, Chama cha Mapinduzi kinaagiza wilaya zote washiriki kwa ukubwa zaidi kumpokea mbunge na spika wa mabunge ya dunia. Kwa hiyo wabunge wote, madiwani wote, viongozi wote wa chama na serikali wajitokeze kumpokea kiongozi huyu.
Chama kimetuamini na chama kina imani na sisi vijana. Naomba niwahakikishie wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wa Mbeya kwamba CCM itaendelea kuwa tumaini na kimbilio la wananchi na hasa wanyonge. Na nadhani wengi tunafahamiana kwa kusimamia haki na utaratibu. Nadhani na ukiona umepewa dhamana hiyo ujue iko imani na jambo wameliona. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wananchi wa Mbeya kwamba karibuni sana CCM, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kupokea changamoto. Lakini kwa kuwa ni nafasi ya kisiasa, tunafanya kazi na vyama vya siasa, naomba niwaalike wanasiasa wenzangu, vyama vyote, karibuni sana. Siasa sio uadui, siasa sio ugomvi.
Mimi nawakaribisha. Kazi yao wao ni kunikosoa na kazi yangu mimi ni kusema yale niliyofanya na kujibu changamoto.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.